Bwana, niko na Nasoro Yanga hapa bwana. Nasoro, vipi kaka?
Poa, niambie rafiki yangu.
Uko freshi?
Nipo sawa.
Mbona kama una furaha na wakati unaenda kwenye mchezo mgumu? Hii nini taswira yako?
Labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Sisi ndo wataalamu wa kubadilisha matokeo. Sisi ndo wataalamu wa kupindua meza. Sisi. Sawa? Nitawarudisha watu nyuma. Kumake kuna watu wamependa mpira mwaka 2000. Nitawarudisha watu nyuma. Sisi hapa tulifunguaga goli 2. Si ushaelewa? Na Wazambia hapa nani uwanja wa shamba la bibi. Benjamini bado shamba la bibi. Sawa? Baadhi mpaka viongozi wa Yanga walikata tamaa. Lage aliondoka na timu. Yule Lage wa Simba, kumbukumbu hiyo anayo, aliondoka na timu ya Yanga hapa. Yanga ilienda kubadilisha matokeo, ilienda kushinda goli 3. Na haya kama mimi naongopa, mzee Lage kama yupo, nasema nimemkumbusha. Hapa Lage aliondoka na Yanga. Yanga akaenda kubadilisha matokeo ugenini. Na ndio wakaanza kumwambia Lage Yanga, kama unakumbuka hiyo. Kumbukumbu hiyo ya Lage Yanga, na kukumbusha miaka karibuni. Sawa? Sisi na Manyema. Manyema sio Maema tulipigwa chuma 2 kwao.
Manyema ye.
Sawa? Tajiri JSM anafungulia uwanja bure. Wanakuja uwanja wa Benjamin William Mkapa wanakaa 3. Yanga inaondoka. Sawa? Tumekwenda na Belouizdad tulipigwa chuma 3 bila. Wote hadi wachambuzi wote walitukataa sisi. Si ushaelewa? Yanga kama Yanga GSM anaacha bure uwanja wa Benjamin William Mkapa. Belouizdad anachukua chuma 4. Kipindi cha kwanza anachukua chuma 2 anaenda kupumzika. Sawa, anarudi anakuja kuchukua chuma 2 zingine, chuma 4 Yanga inaondoka. Hii nikiongea wazee wa Yanga wanakumbuka kwa sababu safari ya Yanga lazima wazee wawemo. Safari ya Yanga lazima wazee wawemo. Yanga imeenda Malawi. Hapa ndio inabidi niwape wana Yanga kitu adimu kitachoenda kutokea mbele, na wanahitajika waende kwenye historia hii. Uwanja wa Benjamin William Mkapa kesho. Yanga Malawi kapigwa chuma 1. Si ushaelewa? Imerudia vile vile wazee wa Yanga na mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam wameomba mechi bure uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Taswira yake ni nini Nasoro?
Taswira yake tunarudisha rekodi yetu ya nyuma. Maana rekodi yetu ya nyuma hatujawahi kuweka mechi bure. Sawa, mtu akatoka uwanja wa Benjamin William Mkapa zidi ya Mazembe peke yake alipata sare 1-1, goli alifunga Thomas Ulimwengu. Walobakia wote uwanja wa Benjamin William Mkapa tuliachia mechi bure, wamekufa. Si ushaelewa? Na kesho historia tunaenda kuiweka sisi. Ukiona Yanga imeingia group stage inaenda poti 2. Inakwenda poti 2, na kama haijakaa poti 2 Yanga, wewe na mwenzako njoo mchukue 100,000.
Rudia hiyo.
Yanga ikifuzu kesho inakwenda poti 2 na inatanchi kutoka nafasi ya 12 inaenda kudunda 7 au 8.
Hivi kumbe nafasi za juu huwa mnazitaka
Sisi tunakuambia hii poti, mimi sizungumzii hizi nafasi, mimi nazungumzia poti. Poti ndio wanakaa wakubwa, si ushaelewa? Poti 1 na poti 2. Si ushaelewa?
Ambao jirani si yupo?
Nisikilize sasa. Nakwambia poti 1 na poti 2. Kwa hiyo mimi na yeye tunaenda poti 2. Hakuna mkubwa.
Ina maana jirani si na yeye yupo, ina maana anakufuata.
Nakwambia tena, tukikaa wote poti 2 unapatikaje wewe unakuwaje mkubwa mimi mdogo? Sina kuuliza swali dogo.
Kwa hiyo pale wote mko sawa.
Poti 1 wanakaa wakubwa wa Afrika.
Ambao akina Al Ahly
Poti 1 wanne wa Afrika wakubwa ndio wanakaa poti 1 unavyosikia. Poti 2 wanakaa wakubwa wanaofuata.
ambao ni Simba sasa mtani wako.
Sawa. Poti 3 afadhali. Sijui unaelewa? Ya 4 mwenzangu na mimi.
Mnaojitafuta.
Wale wanaojitafuta. Sasa mimi nakuambia tena nakuwekea hadi. Kama Yanga kesho inafuzu inakwenda poti 2. Sasa na yeye kama atakuwa poti 2, hapa mkubwa anapatikana wapi?
Ngoma sare sasa hivi.
Msitu watu wanakata kesho. Na ndio maana uliona juzi walilala Ilala, si tunajua. Jana sawa. Jana walikuwa maji matitu. Mimi nawaambia wamekesha bure.
Nakwambia tena,
Sasa hizo kodi umezitoa wapi Nasoro?
sisi hamna kitu anachokifanya Simba tukose kujua. Na kama kuna kiongozi wa Simba yoyote anaobisha hili, mimi navunja kadi ya Yanga. Kama jana hawajakesha maji matitu, nyumba 110.
Kwamba walikuwepo hapo.
Babu si mafia. Sisi mechi tunahitaji. Kila mtu anachokifanya sisi tunakijua. Shehe wangu nikwambie,
Sasa wao wanahangaikia nini na wakati washapita?
wanachokihangaikia wao, hani Yanga akishafuzu, si washakamatwa, Yanga anaenda poti tu. Ndio kwenye shida hapo.
Kwamba lengo lao inabidi
Lengo lao Yanga akishatoka wao wataongea. Si ushaelewa? Ila Yanga ukimwona kafuzi poti tu
anaenda moja kwa moja.
1 kwa 2 hakuna solution rafiki yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Hizi poti zinapangwa baada ya miaka mitano mitano. Si ushaelewa? Kwa hiyo miaka mitano hii Yanga yupo kwenye ubora. Kacheza finali, kacheza robo, kacheza group stage, umtoi poti.
Na vipi kuhusiana na upande wa pili timu yao kutajwa kama timu bora kuwania?
Sawa. Bora kwa nia. Mimi sijawahi kusikia, ndio nimesikia mwaka huu kama kuna Afrika wanatoaga kuwania timu bora. Mimi ndo kwa nimeona mwaka huu. Mimi najua timu bora zinavyotoka tunzo ndo zinagaiwa. Na sijawahi kuona kafu mashindano yanaendelea wanatoa tunzo.
Si misimu iliyopita.
Na kurudia tena. Ujue Tanzania waandishi wapo wengi. Wanaoposti kwenye magugu wapo wengi shehe wangu. Wewe tokea uzaliwe uliwahi kusikia kafu ameweka anashangilia wanatafuta timu bora? Yaani mfungaji bora apewi zawadi. Kafu ndio itapewa timu bora. Uwe na akili timamu unavyowasikiliza hawa.
Ina maana zile zote ni kopi.
Nakwambia tena, mfungaji bora kafu hapewi kiatu wala hela hapewi. Atakuja kupewa timu bora? Yaani mfungaji bora kavuja jasho. Hayo nakwambia mimi, sisi tumeona Yanga. Sisi tulicheza fainali kombe la shirikisho. Mfungaji alikuwa Fiston Kalala Mayele. Kuna zawadi aliopewa, nenda kwenye Google utaona kapewa zawadi na kafu. Mwaka jana klabu bingwa mfungaji Fiston Kalala Mayele kombe la nani la klabu bingwa. Umeona kuna zawadi kapewa? Hapo leo kuna mtu anakurupuka chooni anakuja kukuambia inatafuta timu bora. Kafu hawatoi zawadi timu bora. Kafu hawatoi mfungaji bora. Kafu wala hawatoi mashabiki bora. Labda kombe la mtaani likianzishwa mtapewa mashabiki bora.
Shomari Kapombe pia anaenda kuwania mchezaji bora wa ndani.
Tunzo zipi? Huje kwa tuulizane tunzo zipi na zawadi gani?
Ina maana zile zote zinazotoka
Mfungaji bora, mchezaji bora mimi mpaka sasa najua Mabululu ndio alichaguliwa kipindi zinapewa zawadi. Sawa? Sasa hii anaenda kupewa ya nini? Hebu niulize, nikumbushe hizi tunzo gani? Ya mashindano gani? Na kati mashindano ya kafu sasa hivi ndio yanafanyika.
mchezaji wa ndani. Mchezaji wa ndani.
Uwe na akili timamu she wangu. Hawana cha kuongea. Hawana cha kuongea, wanakurupuka kuja kuongea ovyo. Rafiki yangu hivyo anatafutwa mchezaji bora. Mara ya mwisho mchezaji bora wa ndani alipewa Samata. Mwaka jana mchezaji bora wa ndani nani? Nitajie. Kama mwaka huu tunaenda kumtafuta Shomari Kapombe. Mwaka jana mchezaji bora wa ndani nani? Mwaka juzi mchezaji bora wa ndani nani?
Kwa hiyo hao wote wanatoa nini?
Viongozi wasiokuwa na akili timamu, mshe wangu, wanawadanganya mashabiki wao. Na mashabiki wa Simba akili zao zimeganda kama barafu. Kila wanachoambiwa nakubali. Hivyo shabiki wa Simba leo hii hapa liwe friji ili akiambiwa TV anakubali.
Shukrani sana.
Asante.